Ikiwa leo ni Agasti 14 mwaka 2024, taarifa hii inatokea hapa mkoani Manyara, na leo hii mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga ameweza kuongoza zoezi la kuwapokea wanafunzi katika shule ya sekondari ya wasichana Manyara Girls, shule ambayo imejengwa kwa fedha za serikali na shule mpya kabisa ambayo thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Lakini kubwa ambalo limevuta hisia za watu wengi na kufurahisha watu wengi zaidi ni mara baada ya mkuu wa mkoa Queen Sendiga kuvalia sare sawa na wanafunzi wa shule hii, na hii ni furaha yake hapa pamoja na wanafunzi hao, lakini pia ameweza kutoa neno kwa wanafunzi, lakini pia hata kwa wazazi na walezi mara baada ya kufika hapa shuleni. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe, karibu.
Shule ya wasichana Manyara Girls ni shule ya bweni kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Ipo kijiji cha Kiongozi, kata ya Maisaka, halmashauri ya Babati mji. Shule hii ilipangiwa wanafunzi 142 kwa tahasusi za PCM na PCB. Mpaka tarehe ya leo wanafunzi walioripoti ni 118, PCB wakiwa 61, PCM wakiwa 57. Kuanzishwa kwa shule hii kumelenga katika kuboresha mazingira rafiki ya ufundishaji, hususani kupunguza vikwazo kwa wanafunzi wa kike, kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya sekondari, lakini pia kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza masomo ya sekondari wanamaliza elimu ya sekondari. Kwa kuwa shule hii ni mpya, tuna changamoto zifuatazo. Moja, shule haijaanza kupokea fedha za uendeshaji wa shule. Hii inasababisha kukosekana kwa baadhi ya huduma muhimu kama vile kuwalipa watumishi wa muda wale wasio walimu ambao ni wapishi, pamoja na matron, lakini pia kununua thamani za shule na baadhi ya vifaa vya ufundishaji. Changamoto nyingine ni vifaa vya maabara bado hatujapata, hivyo huleta hofu itakapofikia muda wa kuanza kufundisha kwa vitendo. Shule haina umeme mbadala. Pindi inapotokea kukatika kwa umeme wa TANESCO, hii huleta hofu kwa kuwa mifumo yetu yote ya maji inategemea umeme. Shule pia haina maji ya BAWASA na shule haina usafiri.
Wanafunzi wenzangu na wanangu wazuri, nawapenda kweli kweli. Habari ya mambo vipi? Habari ya asubuhi. Leo nimeamka kopa lenu limejaa hapa. Yaani ninafanya tu hivi. Nimefurahi sana kuwaona sana. Nilikuwa naitamani hii siku ifike kweli kweli. Mimi ndio mtu wa kwanza kushona sare kabla sare haijakuwa sare. Na hii sare isingevaliwa hapa vita vingekuwa vikubwa sana. Maana nilikiona hichi kitambaa nikachukua nikaenda nikashona sketi, nikamwambia Rasi, shule ikiisha hii ndio sare ya shule. Hii ni shule maalum ya wasichana. Kwa shule maalum lazima iwe na vitu maalum maalum, si ndio? Lakini shule maalum lazima iwe na watu maalum maalum kama nyie vile. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona, kumbe mmevaa mmependeza sana. Na mimi nilikuwa najiangalia leo kwenye kioo nikajua nimependeza. Nimefurahi sana kuwaona, lakini naomba wote kwa pamoja tulioko hapa tuishukuru sana serikali na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutupatia fedha nyingi. Hapa pameingia fedha zaidi ya bilioni 3 na fedha bado zinaendelea kuja kwa ajili ya kumalizia miundombinu iliyobakia hapa. Lakini kingine kikubwa cha pili, tuendelee kushukuru viongozi na waasisi wa nchi hii kwa kuendelea kuifanya Tanzania iwe moja. Nyinyi mliopo hapa wote mmetoka maeneo tofauti. Kwa hiyo hapa kwanza tuta blend pamoja kama taifa, kama Watanzania. Tutajuana, lakini pia tutasoma, tutapata elimu. Na hili pia ningependa niendelee kulisisitiza kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, kwa sababu tunakwenda kujenga sasa hivi shule ya wavulana ya mkoa wa Manyara. Na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatupatia bilioni 4.1. Manyara ni sehemu nzuri, si mmepaona? Hali ya hewa nzuri, kuna kabaridi fulani hivi katamtamu. Asubuhi kana kukataza kuamka, lakini lazima uamke maana utapigwa bakora ukichelewa. Lakini nina imani mmekuja kwa ajili ya kusoma, ninaomba msome.
Kazi yenu ni kusoma tu, mengine hayawahusu. Kusoma na kufaulu. Sasa nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuwakaribisha rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Ndicho kilichonileta. Nimekuja niwakaribishe rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Sasa maelekezo yangu mimi ni haya. Nilikuwa naangalia hapa changamoto. Mkurugenzi bahati nzuri yupo hapa. Mkurugenzi, cha kwanza ambacho nataka nikione mpaka tarehe 30 ya mwezi huu ni umaliziaji wa miundombinu iliyopo, kwa sababu fedha zipo. Haswa bwalo lile limalizike, kwa sababu kile nikipita kule naangalia sioni kama linaendelea, na tumepokea fedha muda mrefu.
Linaendelea.
Ehe, linaendelea. Malizeni pale na muwezeke tarehe 30 pale pameanza kutumika. Na mimi nitakuja hapa tarehe 30 tutakula chakula pamoja pale bwalo likiwa limeshamalizika. Kwa hiyo tarehe 30 mkurugenzi, mimi na watoto wangu hawa na waandishi wa habari hawa, ndugu waandishi wa habari, ninawakaribisha tuje tule chakula pamoja hapa na watoto tarehe 30. Nimekubali? Kwa hiyo hizi kata tarehe 30 ziko hapa, tunakuja kula chakula hapa na watoto. Kingine ambacho nimekipenda kwenye hii taarifa ni commitment ya mwalimu ambayo sasa najua ndio ya shule nzima ya utunzaji wa miundombinu. Hii shule tunaitegemea idumu miaka mingi sana. Kwa tunategemea hii shule idumu vizazi na vizazi, kwa sababu ndio alama pekee yake na ndio alama ya kwanza kuwepo katika mkoa huu, ambayo bahati nzuri fedha yake imetolewa na rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa lazima tuitunze hii shule ili iendelee kujenga historia nzuri katika nchi yetu, lakini pia katika mkoa wetu wa Manyara. Naomba niwashukuru sana wazazi wote walioleta watoto wao katika shule ya sekondari ya wasichana ya Manyara. Naomba tuhakikishie wazazi hao kwamba watoto wao tumewapokea, wako mikono salama na watasoma katika mkoa wetu kama ambavyo wameingia, na watatoka hapa wakiwa salama, lakini zaidi watatoka hapa wakiwa na maarifa na ujuzi zaidi ya waliokuja nao sasa hivi.